Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas na huu ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Lushoto anayefahamika kwa jina la Kalisti Lazaro. Hii ziara yeye amebatiza jina linalokwenda kwa jina la mama anaopiga mwingi, pochi ya mama imefunguka. Anaonyesha kwa namna ambavyo pochi hiyo imefunguka na kuja kujenga barabara hapa ya umbali wa kilomita 1 katika jimbo la Bumbuli. Hapa ndipo ambapo mbunge na waziri wa nishati Mheshimiwa Januari Makamba hapa anatokea. Yani hili ni jimbo ambalo analiongoza yeye. Ilikuwa ni historia tangia uhuru hakuwahi kupata kipande chochote cha lami.
Tunaendelea na ziara, tuko jimbo la Bumbuli. Jimbo hili linaongozwa na Mheshimiwa Januari Makamba, mbunge wa Bumbuli, waziri wa nishati. Niendelee kusema kwamba serikali yetu kwa mara nyingine tena imefanya maajabu katika jimbo hili, kwa sababu tangu jimbo hili linaanzishwa, ambayo ilikuwa sehemu ya jimbo la Lushoto, kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania wana Bumbuli wamepata lami ya kilomita 1. Hii ni historia. Na nimeambiwa kuna harusi imefanyika juzi hapa, badala ya kwenda kupiga kwenye garden sasa hivi wanapiga picha kwenye lami, kwa sababu hajawahi kuona. Yaani kitu cha ajabu. Maharusi wamekuja na masuti yao na mashela hapa kabisa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan na kupitia wabunge wao ambao kwamba wameleta fedha. Kwa hiyo tuna kilomita 1, na mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu Bumbuli tena ina kilomita 2 za lami. Kwa hiyo nina imani kwamba mpaka ifike 25 sehemu kubwa ya mji wa Bumbuli kama ulivyo utakuwa umetakatishwa na lami. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mungu amjalie afya njema, aendelee kupiga kazi yake, na wananchi hao ambao wanaendelea kumwombea kwa sababu ya kazi inayofanyika katika majimbo haya. Kwa kweli Bumbuli ilikuwa hakuna mtu amewahi kuwaza kwamba kuna siku kutakuwa na miradi ya lami. Bajeti yake ni milioni 500 kwa sababu ni lami ambayo kwa standard yake inaitwa double surface. Kwa hiyo imetumia milioni 999 ndio tenda yake, lakini bajeti yake ilikuwa ni milioni 500. Na kama unavyoona lami imeshawekwa, kilichobaki ni kumalizia mitaro. Shughuli za usafirishaji zinarahisishwa kuwa na lami hapa. Wale madereva bodaboda, bajaji sasa wanaweza wakaendesha pikipiki zao kwa raha, na bajaji, usafirishaji wa magari madogo kama kirikuu, taxi zitatembea vizuri. Kwa hiyo ni moja ya miradi ile inasema kilomita 3.6 ya lami, mojawapo ndio hii. Mkakati wa serikali ni kwamba wameamua kuwe kila mwaka kutakuwa na kiwango cha lami. Kwa mfano bajeti ya mwaka huu ambayo imeanza mwezi wa 7, Bumbuli peke yake hii jimbo ina kilomita 2 za lami. Kwa hiyo na Mlalo nako wamepeleka kilomita 6 jimbo la Mlalo. Lushoto wameongeza 3. Kwa hiyo kila budget hii miradi ya lami sasa haisimami mpaka itaungana na Bumbuli, mpaka kuna lami nyingine inatoka Soni inaenda Mponde, iko kwenye budget. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa miaka 3 mfululizo kama fedha zitaendelea kuja namna hii, Bumbuli na Lushoto itakuwa imeungana kwa lami.
Mimi ni Peter Mayange, mwenyekiti wa serikali ya Bumbuli Mission. Kwa kweli ninafurahi sana, mji wetu umepambwa. Kama umepambwa, tumshukuru mama, kwa sababu hata marais wote waliopita hatujapata lami. Lakini leo tunaona raha, tukipeleka bajaji ukienda hospitali kwa raha. Kwanza lami iliyotengenezwa ni lami ambayo ni stili sana. Kwa kweli tunaiona hivi, lakini lami ni stili, imebandikwa sana.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688941967 au 0748489322.